Tukaribishe. Naam, na huyo ndiye mwali ama kombe la ligi kuu ya wanawake 2023 2024, kombe ambalo linabeba kwenu na Simba Queen. Na sasa baada ya kombe la ligi kuu ya wanawake 2023 2024 kuwasili kiwanjani, zinazofuata sasa ni medali za ubingwa. DJ, tukaribishe. Naam, medali zikiwa zinawasili uwanjani hivi sasa, medali ambazo zitakwenda kuvaliwa na mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 2023 2024 Simba Queen. Na sasa zoezi linalofuata ni maofisa wa mchezo huu wakiongozwa na mechi commissioner kwenda kuvalisha medali. DJ, tuwakaribishe. Ni maofisa wa mchezo wakivishwa medali na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Na baada ya kuvishwa medali hizi wanapiga picha ya ukumbusho ama picha ya kumbukumbu. Hiyo ni picha ya kumbukumbu kwa maafisa wa mchezo wanachezesha mchezo wa mwisho na wa kukabidhi ubingwa ligi kuu ya wanawake 2023 2024. Maafisa wa mchezo, asanteni sana. Na sasa ni zoezi la kuvishwa medali na kukabidhiwa ubingwa wa ligi ya wanawake 2023 2024, na mabingwa wa ligi hii ni Simba Queens. DJ, tuwakaribishe mabingwa. Hao ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu wa 2023 2024, ni Simba Queens. Nikukumbusha tu ya kwamba Simba Queens wanachukua ubingwa huu wa msimu 2023 2024 bila ya kupoteza mchezo wowote. Makofi kidogo kwa mabingwa.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hiko ni kikosi cha Simba Queens ambao ndio mabingwa wa ligi kuu hii soka ya wanawake ambayo imetamatika rasmi. Simba Queens ameendelea kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya katika misimu kadhaa, nikiwa na maana hiki ambacho amekifanya, hiki ambacho anakabidhiwa siku ya leo, ubingwa huu wa Tanzania Women's Premier League. Ubingwa huu utampa tiketi ama nafasi ya Simba Queens kwenda kushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika katika soka la wanawake. Kama unavyoweza kushuhudia wachezaji wa Simba Queens wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha katika uwanja huu wa Azam Complex. Anaonekana kwa uzuri pale rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Karia Wallace akiwa ni moja kati ya viongozi wa juu kabisa wa shirikisho la soka la Tanzania akiwa amefika hapa kwa ajili ya kuwatunuku ama kuwakabidhi medali mabingwa hawa wa ligi kuu ya soka la wanawake Simba Queens ambao wamefanikiwa kutoa ubingwa huu katika msimu wa 2023 2024. Hiki ambacho amekifanya Simba Queens kinasadiki maneno ambayo watu wanayasema katika yale makundi manne ya Simba wanaoishi mbugani, basi inasadikika Simba jike ndio Simba hatari kabisa. Hiki ambacho wanakifanya Simba Queens, wanasadiki maneno haya nikiwa na maana wanaendelea kuonyesha ubora katika timu hii katika upande wa soka la wanawake.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania
Ni rasmi sasa, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Wallace Karia akiongozana na kaimu mtendaji wa wadhamini hawa wa ligi kuu hii TPBZ wakiwa tayari kabisa kumkabidhi kombe captain wa Simba Sport Club kwa ajili ya kuanza kusherehekea yeye pamoja na wachezaji wenzake, lakini pia pamoja na mashabiki wa Simba Sport Club.
wa PBZ. Bingwa nahodha wa Simba Queens. Na hiyo ni picha ya pamoja kati ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia na kaimu mkurugenzi mtendaji wa PBZ Anwar Swaleh. Na sasa ni mabingwa, tunahesabu moja, tunasubiri zoezi kukamilika, tunaanza kuhesabu 3, 2, 1.
Yes, ni rasmi, Simba Queens ndio machampioni wa ligi kuu ya wanawake katika msimu wa 2023 2024. Anaonekana pia hapa semaji hili la CAF Ahmed Ally akiwa anasalimiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akionekana akiwa na furaha kabisa hapa. Ahmed Ally anaonekana kwa uzuri kabisa akiwa ni moja kati ya viongozi katika upande wa idara ya mawasiliano na habari wa klabu ya Simba ambaye amejitokeza hapa kwa ajili ya kuanikiza hiki ambacho amekivuna Simba Queens katika msimu huu 2023 2024 katika soka la wanawake. Ni furaha